Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Innal hamdalillahi wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat Ar Rum, na jana tulimalizia aya ya 16 na leo tunaanza aya ya 17. Lakini kabla hapo kwamba Mwenyezi Mungu katika aya zilizopita anatuzindua tutafakar, kama ilivyokuja katika aya 8, awalam yatafakkaru, na yale yaliyotajwa baada hapo. Akatuzindua tena kwa aya 9, awalam yasiru, hawaendi wakatazama wakaona yaliyopita kabla yamewafika nini watu wa kale. Kwa hivyo alafu kisha anatuzindua Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio mweza wa kila kitu, alioanzisha uhai, muumbaji, na hurejesha tena kwa siku ya Kiyama. Na siku tutaposimama Kiyama, siku hiyo watakata tamaa makafir. Wa yawma taqumu saa'atu yublisu almujrimun, kama ilivyokuja katika aya 12. Akasema tena wa yawma taqumu saa yawmaidhin yatafarraqun, na siku tuliposimama saa watatawanyika tawanyika, wagawanyike gawanyike watu walioamini watakuwa fi rawdatin, katika bustani njema njema, yuhbarun, wakineemeshwa neema kubwa kubwa. Wama alladhina kafaru, kama ilivyokuja katika aya 16, wamekufuru, wakadhabu biayatina wa liqai al-akhirah, wamekadhibisha baada ya kuwa wamekufuru, wakakanusha aya zetu na wakakanusha kuwepo kwa siku ya Kiyama, kwa hisabu na pepo na moto. Faulaika fil adhabi muhdharun, watahudhurishwa. Baada ya kusema yote haya, Mwenyezi Mungu anakuja katika aya 17 anatuambia hivi fa, na hii fa ni kama kwamba istintaji kutokana na yaliyopita. Kwa hivyo je, kwa hivyo hakuna njia ya kupata usalama isipokuwa utekeleze maamrisho yake, utekeleze. Sasa hapa anatuelekeza nini ya kufanya, anatuambia fa subhanallah, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Aya 17 na 18. Fa subhanallah, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Aya hii maana yake nini? Basi ujue ya kwamba baada ya kutueleza yote yale kwamba subhana yote ni kwa ajili ya Allah, subhanallah, ametakasika Allah, munazzah min kulli sifat zisizokuwa za kiungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametakasika na sifa zote zile, bali na sifa zake za aina pekee. Subhanallah, basi useme subhanallah, mtakaseni Mwenyezi Mungu hina tumsuna, time za jioni na kuingia usiku, wa hina tusbihun, na kuingia mchana asubuhi. Walahu alhamdu, na sifa zote ni zake yeye, sifa njema. Fi samawati wal ardh, sio wewe binadamu tu, mbinguni, kwenye ardhi, na kila kiumbe kinamjua utukufu wake Mwenyezi Mungu, kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu, kinamtakasa Mwenyezi Mungu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote isipokuwa kinamtakasa Mwenyezi Mungu. Umebaki wewe binadamu tu, wengine wanamsabih na wengine hawataki kumsabih, ndio kujua kwa wamepewa na akili bado. Wale wengine wanafuata kwa sababu wameamrishwa na wakatekeleza. Viumbe vingine asiokuwa binadamu, Mwenyezi Mungu hajapa akili ya kuchagua. Kwa hivyo anaelekezwa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anavyotaka. Lakini binadamu umepewa akili na uchague na ukaelezewa kila kitu na kuonyeshwa hii njia nzuri na hii njia mbaya. Umeambiwa kila kitu, wa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo anayetaka kuichunguza nafsi yake Basi atafuzu inshallah. Qad aflaha man zakkaha, kaitakasa nafsi yake na kuitumia akili yake katika kuitakasa nafsi yake. Waqad khaba, atahizika, atadhalilika nani? Man dassaha, kaichukua nafsi kaidhalilisha mpaka kama yule mtu anayekanyaga hivi, kama unavyokanyaga sigara. Subhanallah. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii hizi mbili, 17 na 18, fasubhanallah, ametakasika Allah, hina tumsuna wa hina tusbihun, usiku kwa mchana, usiku na kwa asubuhi. Walhamdulillah, walahu alhamdu fi samawati wal ardh, mbinguni ardhini, viumbe vyote vina nini? Vinamhimidi na kumsifu. Sifa zake njema zimejaa tele katika mbingu na katika ardhi. Wa ashiyan, na hii subhanallah walhamdulillah zote mbili ziwe na ashiyan pia na alasiri. Yani mwanzo kasema tumsuna unapoingia masaa, tusbihuna inapoingia sabah, sio? Wa ashiyan time za nini? Za jioni jioni, la asiri. Wa hina tudhhirun, na dhuhuri. Aya hii, aya hizi mbili, 17 na 18, kuna thalatha aqwali katika aya hizi. Kuna kauli tatu. Kauli ya mwanzo inasema kwamba aya hii Mwenyezi Mungu anataka kutuambia kwamba time zote ni wakati taabud, wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nyakati zote hizo zitajwa hapa nyakati za taabud. Na dalili kwa aya hii, dalili kuna aya nyingine katika sura Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa quran alfajr. Na aya dalili ya tatu katika sura Taha, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shams wa qabla ghurubiha wa min anai llaili fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda. Aya tatu hizi dalili za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe nyakati zote. Tukija hii aya inasema hapa, fasubhanallah hina tumsuna, au sivyo? Wakati tunapoingia usiku sala maghrib, wa hina tusbihun, au maghrib na isha, na asubuhi saa alfajr. Alafu akasema nini? Walahu alhamdu fi samawati wal ardh, na sifa zake njema zimejaa mbinguni na ardhi. Wa ashiyan salat al-asr, wa hina tudhhirun salat adh-dhuhr. Kwa hivyo hii dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anataka kusabihiwa, yani anataka watu wasali, wanaitwa waje kusali hina tusbihuna, hina tumsuna. Wengine wakasema ni maghrib na isha. Hina tusbihuna alfajiri peke yake, wa ashiyan salat al-asr, wa hina tudhhirun ndiyo sala ya nini? Sala ya adhuhuri. Kwa hivyo time zote awe anasali, anatakiwa mtu awe anamabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe anamsabihi Mwenyezi Mungu. Aya ya pili nasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl, simamisha sala kuanzia jua linapoondoka kichwani kinapoanza kumili upande wa maghrib, yani salati dhuhur, ila ghasaqi layl, mpaka unapoingia kiza cha usiku. Yani hapa tunataja salati dhuhur na salati al-asr na salati al-maghrib na salati al-isha. Liduluki shams ila ghasaqi layl. Ghasaqi layl, kiza cha nini? Inapoondoka ashafaqu al-ahmar, ule wekundu wekundu baada ya kutoa jua, ukiondoka ondoka mpaka kusafike kuingia kiza kabisa, hamna hata athari ya mwangaza wa jua linapokuwa linazama zaidi, hapo inakuwa isha imeingia, ila ghasaqi layl, saa isha. Na huku kutoka duluki shams, kutoka kupisha pita kati kati na kati, ikianza kumili upande wa maghrib, kwa hivyo inakuwa saa dhuhur, asr, maghrib na isha imeingia katika liduluki shamsi ila ghasaqi layl. Halafu alfajiri, je, wa Qur'an alfajr, na Qur'an ya fajiri. Na salati alfajr imeitwa Qur'an alfajr kwa mujibu wa tafasiri zote, kwa sababu qiraat Qur'ani ni zaidi kuliko hizo rakaa zenyewe. Imewekwa rakaa mbili sio nne au tatu, kwa sababu upate kusoma Qur'ani sana. Imechukua uzito wa kusoma Qur'ani katika rakaa mbili mpaka ikaitwa Qur'an, wa Qur'an alfajr, yani salat alfajr. Kama ilivyochukua uzito katika hadithi qudsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema qasamtu salah baini wa baina abdi, nimegawa sala Baina yangu mimi na mja wangu. Fa idha qala alhamdulillah, sala alhamdulillah, qala rabb, anaambia malaika hamidani abdi, alhamdulillah. Akisema arrahman rahim, majadani abdi, fawada ilayya amri na adhamani, majadani, hamidani, zote Mwenyezi Mungu anakutaja wewe na unasoma alhamdu, Surat al-Fatiha. Na Surat al-Fatiha imeitwa sala kwa sababu ndio kitu kilichokuwa muhimu katika sala. Kadhalika hapa wa Qur'an al-Fajr imeitwa salati al-Fajr kwa kuitwa nini? Kwa sababu ya kathrat qira'at Qur'an fiha. Sana sana hiyo moja, na kwa sababu katika usomaji wa Qur'ani wanahudhuria malaikati leil wa malaikati nahar, wanasali pamoja na nyinyi. Inna Qur'an al-Fajr kana mashhuda, sababu ya kumalizia kwamba tashhadu malaikatu al-layl wa malaikatu nahar. Kwa hivyo hii dalili ya kuonesha na sunna nyingine qiyamul layl wengine kafuatia aya wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, ikifika usiku lete tahajjud yenye nyongeza kwako wewe, asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, asa Mwenyezi Mungu akufufue akupe kile cheo cha peponi cha makamu mahmud, pahala penye kuhimidiwa. Na hiki ni pahala pa Mtume sallallahu alaihi nabii, Allahumma salli alayhi, pahala pake peke yake. Tayib, aya ya tatu kama ilivyokuja katika Taha sura aya 130, na hizi zote aya tatu dalili ya kuonesha kwamba hizi sala zimefaradhishwa tano, na fasbir ala ma yaqulun, kama inavyosema naomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, usubiri na yote unayosema, wasabbih bihamdi rabbika. Na ukitizama katika aya ya hii na aya ya Rum hii aya 16, 17 na 18 na aya 130 ya sura Taha inataja kwamba hii tasbih ndani ya sala zenyewe ni muhimu sana. Fasbir ala ma yaqulun, usubiri kwa yale wanayosema, stahimili, uwe na sabri kubwa ya Muhammad. Wasabbih bihamdi rabbik, na umtakase kwa kutoa sifa zake njema za Mola wako. Kabla tului shams, sala gani? Saa subhi, kabla kupanda asubuhi, kupanda jua. Wa kabla ghurubiha, na kabla kuzama, itakuwa sala gani? Al-asr, sio? Wa min ana al-layl, katika saati al-layl nakuja nini? Al-isha. Fasabbih, umsabbih Mwenyezi Mungu, mtakase sana. Wa atrafa an-nahar, baina pande mbili za mchana, adhuhuri na al-asr, adhuhuri na nini? Atrafa an-nahar, adhuhuri wa atraf an-nahar, adhuhuri wa nini? Wanasema adhuhuri wal maghrib kwa sababu nini? Mwisho wa nahari inakuwa inaingia maghrib, na upande mmoja baada ya saa ile kabla tulu shams. Kwa hivyo tarafu ya asubuhi itakuwa ni dhuhuri ikishatoka mchana. Wa atrafu nahar wakasema adhuhuri na almaghrib la'allaka tardha. Kwa hivyo aya hizi tatu na aya moja katika sura Hal Ata al-Insan pia wengine wakasema wasabbih lahu laylan tawila. Nasemaje aya ile? Katika sura Hal Ata al-Insan, min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, na aya kabla yake. Almuhimu, lakini wengi katika mufassirin hawajaitia ile katika listi ya nini ya dalili za kuonesha kwamba sala tano zimefaridhishwa katika kutokana na aya hizi, isipokuwa hizi aya tatu ndio wanazitaja sana, aya ya surati Rum, aya ya surati Taha na aya ya surati Isra, Bani Israili. Mashaallah. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu naam,
Samahani Sheikh, sasa hapa sala ya kwanza.
hii aya kama alivyosema zina kauli tatu. Moja, dalili aya hizi pamoja na Taha na surati Isra, dalili ya kufaradhishwa katika sala, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomwambia mtume wake asali na kuonesha dalili katika ndani yake kuna times zilizoonyeshwa mbalimbali. Dalili ya mwanzo ya kwanza, ya pili wakasema ye tasbih wa tahmid, subhanallah na alhamdulillah zinazotamkwa katika sala.
Ingia usali, bali umsabihi Mwenyezi Mungu na kumhamid ndani yake. Dalili ya pili au maelezo ya pili ni kwamba nini, unaposali usiwache kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu. Hiyo dalili nyingine. Nyingine, kauli ya tatu kuhusu maana ya aya hii ni kwamba unapoamka asubuhi, wala sio katika sala, kitu cha mwanzo mkumbuke Mwenyezi Mungu, msabihi Mwenyezi Mungu. Kabla unapoingia usiku, kitu cha mwanzo mkumbuke Mwenyezi Mungu, msabih na kumhamidi, subhanallah walhamdulillah. Kwa hivyo ulete subhanallah na alhamdulillah kwa wingi, ukiwa ndo kwanza umeamka, ukiwa unataka kwenda kulala, time zote uwe nini, unamsabihi Mwenyezi Mungu na kumhamidi. Kwa hivyo dalili zote hizi tatu, ikiwa ndani ya sala, ikiwa sala zenyewe, ikiwa nje ya sala, yote haya jambo muhimu hapa ni kumsabihi Mwenyezi Mungu sana. Na ukitizama baina sala mbili zinatajwa mwanzo, fa subhanallah hina tumsuna hina tusbihun, halafu zikatajwa nyingine wala alhamdu. Hii alhamdu imekuja katikati baina ya sala za mwanzo na za mwisho zilizotajwa hapa.